Na basi tukielekea kwenye taarifa nyingine ni kwamba zaidi ya wanawake 100 katika kijiji cha Lodariak katika eneo bunge la Kajiado Magharibi wamenufaika na mradi wa mafunzo ya kibiashara ili kuwainua kiuchumi. Wanawake hao wa umri wa kati ya miaka 18 na 50 wamekuwa wakipokea mafunzo hayo kwa muda wa miezi 8 iliyopita kwa hisani ya shirika moja lisilo la serikali linalotetea maslahi ya wanawake.
Kwa kawaida wanawake katika jamii ya Wamasai wamekuwa wakitegemea sana waume wao, ila mambo yameanza kubadilika baada ya kukumbwa na kiangazi cha muda mrefu. Kwa sasa wanawake hawa wamefunzwa jinsi ya kuweka mpangilio wa fedha, kilimo biashara na hata njia mpya za kutengeneza shanga.
We never knew all about businesses, but the moment tulisoma hiyo kitabu, we get all that knowledge.
Wamasai huwa wanapuuza wamama, lakini sasa venye tumeingia hii darasa tukajua mama ataweza fanya vitu mingi ya kusaidia.
Hata hivyo, wanawake hao wamelalamika kuhusu changamoto kadhaa zikiwemo uhaba wa rasilimali za kuanzisha biashara zao na hivyo basi kutoa wito kwa serikali kuwapa mtaji wa kuanzisha biashara zao.
Wamefikisha kiwango cha kuweza kupata microloans ambazo kwa sasa kwa hiki kikundi zitakuwa 0% interest.
We just mingle around in ourselves, but we have no market. So our prayer is if you can get a market, we really appreciate.
Kasi Chana Masha, Kurunzi Mashinani.